Sekta binafsi, pia mabenki hapa Tanzania, lakini pia development partners kama International Financial Corporation ambao nadhani pia wanajulikana kama World Bank, ili tuangalie kwa ili swala la green finance. Mara nyingi tunasikia kwamba Ministry of Environment, tunaangalia how we can invest in the country in a sustainable way. Tunaangalia masuala ya infrastructure, sustainable infrastructure. Tunaangalia masuala ya agriculture, kwa hiyo wakulima wanawezaje ku access hizi funds. Leo tuko tunaangalia, je, kwenye sekta binafsi kuna changamoto gani zinajitokeza ili kuweza kupata hiyo access to finance. Kwa hiyo leo tulizungumzia swala la data. Je, tunawezaje kuangalia wakulima wanaweza kutoa data ili mabenki wanaweza kuderisk na kuweza kutoa some of this finance. Nadhani hichi ni kikao cha kwanza na tutaendelea kufanya hivi vikao kwa sababu tumegusia kidogo, masaa 2 hayatoshi, na hili ni issue kubwa ambayo inaweza ikabadilisha kabisa hii nchi ukiangalia masuala ya uchumi na uendelevu tuseme.
Taasisi za fedha ndio zina nafasi nzuri sana ya kuweza kulisimamia hili kwa kuzingatia kwamba wanakutana na wafanyabiashara wakubwa, wanakutana na waendesha viwanda, na hawa ni watu, ni wadau wa msingi sana ambao wanaweza wakatoa support hasa katika kulinda mazingira ama pia kuyaharibu. Na kuyaharibu nyakati zingine tumeliona hili likitokea kwa baadhi ya wadau, sio kwa sababu wanafanya makusudi, lakini kwa sababu ya kutokuwa na knowledge sahihi, na hili limepelekea nyakati zingine kuleta matatizo katika mazingira mbalimbali. Na sisi tukiwa kama wadau wa fedha, in this case KCB Bank, tumepewa nafasi hii ya kuweza kushiriki katika kusapoti na kulinda mazingira ambayo ni initiative inaendeshwa ulimwenguni na serikali yetu pia ya Tanzania, na tunafanya nao kazi kwa karibu na kulisimamia hili kupitia katika kuangalia namna ya kuweza kuelimisha wateja wetu ambao ni wadau wakubwa katika kutunza mazingira.